Kapenjama Ndile, mkuu wa wilaya ya Songea. Leo ni siku ya kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Mimi naishi katika mtaa wa Seed Farm, kata ya Seed Farm, mtaa wa Ruhila, na hiki ndio kituo chetu. Nimefika hapa watu wengi wengi kidogo, lakini kwa kweli naona wamejitokeza, watu wa kutosha kabisa wamejitokeza kwa ajili ya kutimiza wajibu wao wa kidemokrasia. Na mimi nimejitokeza kwa kazi hiyo hiyo. Napenda kutoa wito. Kwanza napongeza sana wasimamizi wa uchaguzi, wamejipanga vizuri sana. Makaratasi yapo, maboksi yapo, mawakala wapo, na wale wasimamizi ni watu wachangamfu. Naona wameandaliwa, wamefundishwa, nafahamu customer care. Unafika hapa unaelekezwa, kasome jina lako, ukishalikuta jina lako basi unaingia kupiga kura. Jambo moja tu ambalo nimeona kwenye majina yale, nadhani kama yangepangwa kwa alfabeti ingekuwa rahisi sana. Sasa mimi jina langu ni 646, maana yake mimi ni mtu wa 646 katika kujiandikisha. Kwa hiyo kutafuta majina namba 1 mpaka 646 inakuwa ngumu. Labda siku za usoni wataangalia, kwa sababu nchi imeendelea sana, wanaweza katumia kompyuta ikayapangilia vizuri majina. Wewe kama jina yako unaanza na Albert, unakwenda moja kwa moja kwenye A, au unaanza na Daudi, inakuwa rahisi vivyo hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla uchaguzi ni wa amani kabisa, na nina imani kwamba tutapata matokeo jioni kwa wale viongozi ambao tunawatarajia. Asanteni sana. Kama mnavyoona hapa, naona kuna askari wetu hapa wa jeshi la polisi, lakini nimeona pia askari wa jeshi la akiba hapa. Hiyo peke yake inaonyesha kwamba serikali wamejipanga vizuri. Sisi serikali tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba patakuwa na utulivu na amani. Sitarajii kama panaweza kutokea vurugu za aina yoyote. Shida mara nyingi huwa inatokea wakati wa kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Lakini ulimwengu wa sasa ni wa wastaarabu sana. Kwa sababu askari wapo kila mahali. Yeyote ambaye atakuwa na jeuri ya kujaribu kufanya vurugu, basi sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo hapa hawezi kuwa na vurugu kwa namna yoyote ile.